Naam, habari kubwa jioni hii hapa mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Marekani imeona ishara ya makubaliano pale Gaza. Marekani imesema kwamba kuna matumaini ya makubaliano ya kusitisha mapigano ya Gaza, huku Israeli ikiendelea na mashambulizi yake dhidi ya ukanda huo ambapo Wapalestina zaidi ya 60 wameuawa ndani ya saa 24 tu zilizopita. Akiwa katika ziara nchini Uturuki siku ya leo hii Jumaa Disemba 13, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken alisema kwamba alikuwa anaona dalili za kupigiwa na kupigwa hatua kabisa kuelekea katika makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza ambao umekwisha bomolewa kabisa kwa makombora ya mizinga ya Israeli. Amesema kwamba tumeijadili Gaza na tumejadili fursa iliyopo ya kupata makubaliano ya kusitisha mapigano, na tumeona kwamba ndani ya wiki chache zilizopita kumekuwa na ishara ya kutia moyo kwamba jambo hilo linawezekana, alisema Blinken baada ya mazungumzo na mwenyeji wake waziri wa mambo ya kigeni wa Uturuki Hakan Fidan. Amesema kwamba kumekuwa na uvumi kutokea Washington kwamba rais mteule wa Marekani Donald Trump ameagiza kwamba suala la Gaza liwe limemalizika kabla ya yeye kuingia rasmi madarakani mwezi ujao, hali ambayo inaashiria kwamba wapatanishi wa kimataifa pamoja na pande zote ambazo zinahusika na hali ambayo inaendelea katika upande wa Gaza wana muda wa chini ya wiki 3 tu kuhakikisha kuwa vita hivyo vimesitishwa. Marekani pamoja na mataifa kadhaa ya magharibi ndio vinara wa uungwaji mkono wa kijeshi pamoja na fedha na siasa katika nchi ya Israeli. Wanakwambia kwenyewe kule Gaza, vyanzo kutoka katika hospitali vimesema kwamba mashambulizi ya anga ya Israeli yamewaua Wapalestina 30 na kuwajeruhi wengine wapatao 50 usiku wa kuamkia leo hii Ijumaa. Familia kadhaa ambazo zimegeuka kuwa wakimbizi wa ndani kutokana na miezi 14 ya mashambulizi zilikuwa zimejihifadhi katika jengo moja la huduma za posta katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat, na mashambulizi hayo yalifanya idadi ya waliouawa kwa siku nzima kufikia watu 66 katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Israeli limedai kuwa mashambulizi yake hayo yalimlenga mwanachama wa ngazi ya juu kabisa wa kundi la Islamic Jihad, mojawapo ya makundi ambayo yanahusika na uvamizi wa Oktoba 7 mwaka wa jana dhidi ya Israeli. Wanasema hata hivyo Israeli haikulitaja jina la mwanachama huyo wa Islamic Jihad ambaye inadaiwa kwamba anahusika na mashambulizi dhidi ya raia pamoja na wanajeshi wake, na ikisema kundi hilo linatumia miundombinu ya raia pamoja na wakazi wa Gaza kama ni ngao kwa harakati zake. Kambi ya wakimbizi ya Nuseirat ni mojawapo ya kambi 8 za kihistoria katika ukanda huo wa Gaza ambazo zimekuwa zikiwahifadhi wa Palestina tangu mwaka 1948. Kwa sasa ni sehemu ya mojawapo ya maeneo yenye idadi kubwa sana ya watu, kwani maelfu ya watu wamekimbia katika maeneo hayo na katika ukanda huo kujihifadhi. Mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea huko Gaza, tunaambiwa China, Misri zimeelezea wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya Syria. China pamoja na Misri zimedhihirisha wasiwasi wao mkubwa kuhusu hali ambayo inaendelea nchini Syria. Nchi hizo zimetoa tahadhari kwamba makundi ya kigaidi na yenye itikadi kali yanapaswa kuzuiwa kuzusha machafuko katika eneo hilo. Hayo yameelezwa na waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi alipokuwa akimpokea mjini Beijing mwenzake wa Misri. Pande zote mbili zimeonyesha wasiwasi mkubwa juu ya hali ya sasa nchini Syria. Amesema kwamba tunatoa wito wa kuheshimiwa mamlaka, uhuru pamoja na mipaka ya Syria, pamoja na kuanzishwa haraka kabisa iwezekanavyo kwa mchakato wa kushiriki wa kisiasa na wa kuzuia makundi ya kigaidi na yale ya itikadi kali kutumia fursa ya hali ilivyo ili kuzusha machafuko. Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alimweleza rais wa Uturuki walipokutana siku ya jana katika nchi ya Uturuki kwamba raia wa Syria wanapaswa kulindwa. Kauli hii inajiri baada ya Uturuki kusema kwamba haitalegeza msimamo wake katika vita dhidi ya magaidi nchini Syria baada ya kupinduliwa kwa Rais Bashar al-Assad. Mpenzi mtazamaji, wakati huo huo Marekani imepongeza mkataba mpya kati ya Ethiopia pamoja na Somalia. Marekani imepongeza makubaliano ambayo yamefikiwa na Somalia pamoja na Ethiopia na kumaliza mivutano ya kikanda ambayo imechochewa na shindikizo la Ethiopia la ufikiaji salama katika bahari.
Katika taarifa, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Blinken amesema Marekani inapongeza azimio hilo la Disemba 11 kati ya Somalia pamoja na Ethiopia ambalo limethibitisha tena uhuru wa kila nchi, umoja pamoja na uadilifu wa kimaeneo. Blinken ameongeza kuwa Marekani ilikuwa inatazamia mazungumzo ambayo yangeelezea ufikiaji wa bahari ya Ethiopia huku ikiheshimu uadilifu katika eneo la Somalia. Blinken amezihimiza nchi hizo mbili kuimarisha ushirikiano wao wa juu kabisa pamoja na maslahi ya usalama katika pande zote, hasa mapambano dhidi ya kundi la Al-Shababu. Waziri huyo pia ameshukuru Uturuki kwa kusimamia makubaliano hayo mapya. Taarifa hiyo imetolewa wakati Blinken alipokuwa katika mazungumzo na rais wa Uturuki siku ya jana katika jiji la Ankara kuhusu hali ya Syria. Umoja wa Afrika nao umezihimiza Ethiopia pamoja na Somalia kutekeleza bila kuchelewa kabisa makubaliano hayo muhimu ambayo yamefikiwa Disemba 11 yenye lengo la kumaliza mvutano kati ya mataifa hayo majirani. Wanasema nchi hizo mbili zimekuwa na mzozo tangu Ethiopia isiyo na bandari ilipofikia makubaliano mwezi Januari pamoja katika eneo lililojitenga la Somalia la Somaliland kukodisha eneo la pwani kwa ajili ya ujenzi wa bandari pamoja na kambi ya kijeshi, kitendo kilichochukiza sana Somalia na hivyo kuzusha hofu na kuzuka kwa mzozo mkubwa wa kikanda. Hayo mpenzi mtazamaji, tukiachana nayo moja kwa moja twende katika taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba NGOs zimelaani ukiukwaji wa haki za kibinadamu katika mradi wa bomba la mafuta la Uganda nchini Tanzania. Wanasema kwamba mashirika ya kimataifa ya kutetea haki za kibinadamu yanadai kuwepo na ukiukwaji mkubwa kabisa wa haki za kibinadamu karibu na mradi mkubwa wa ujenzi wa bomba la mafuta ambao unajengwa nchini Uganda na Tanzania pamoja na kampuni ya Ufaransa ya Total Energy ikishirikiana na kampuni ya Uchina ya CNOOC. Unyanyasaji mkubwa zaidi umeripotiwa kutokea karibu na maeneo ya mafuta ya Kinshera ambapo jeshi la Uganda, polisi pamoja na makampuni ya usalama ya kibinafsi yaliyoajiriwa na wafanyabiashara wa mafuta yametumwa kulinda maeneo hayo. Kesi kadhaa za unyanyasaji wa kingono dhidi ya raia zimerekodiwa karibu na maeneo hayo ambapo wanajeshi wamewalazimisha wanawake kufanya ngono badala ya kuuza samaki kwa uhuru, huku wafanyakazi wa kampuni wakifanya hivyo hivyo kwa raia kwa ahadi ya kutoa ajira. Vile vile ripoti yenye kurasa takriban 100 ambayo ilitolewa na muungano wa mashirika ya kimataifa ya kutetea haki za kibinadamu na yale ya mazingira imeeleza kuwa raia wa kawaida wanahamishwa kutoka katika mashamba yao kwa nguvu, haki zao zinakiukwa, wanateswa na kukabiliwa na usalama mdogo wakati huu ujenzi wa bomba hilo ukiendelea. Ripoti zinasema kwamba wanajeshi wa Uganda wamedaiwa kuwapiga na kuwahangaisha wavuvi karibu na eneo la Ziwa Albert ambapo kunapopatikana mafuta hayo, lakini pia wananyanyaswa kingono wanawake na kusababisha watu hao kuishi kwa hofu. Makumi ya wanaharakati wa kutetea mazingira wamekamatwa hadi hivi sasa nchini Uganda wakiandamana kupinga mradi huo. Msemaji wa serikali ya Uganda Chris amekanusha madai hayo ambayo yametolewa katika ripoti hiyo na kusema kwamba hayana ukweli wowote. Mradi huo wenye thamani ya dola bilioni 10 unajumuisha uchimbaji wa mafuta ghafi pamoja na ujenzi wa bomba lenye urefu wa kilomita 1443 kutoka Hoima nchini Uganda hadi katika bandari ya Tanga nchini Tanzania.